Gentlemen, hit them up with this one.
Kim Kardashian licha umaarufu wake upande wa mahusiano tayari amekwisha kuolewa kwenye ndoa tatu na kuachika kwenye ndoa zote. Ndoa ya kwanza aliolewa akiwa na umri wa miaka 19 na aliolewa na jamaa aitwaye Damon Thomas. Huyu jamaa ni producer na alifunga naye ndoa mwaka wa 2000, lakini mwaka 2003 wakaachana kwa kile ambacho Kim alidai kwamba alikuwa kwenye ndoa ambayo ilikuwa ni abusive kwake. Na mara baada ya hapo sasa mwaka 2011 akaja kukutana na jamaa aitwaye Kris Humphries. Huyu jamaa alikuwa ni basketball kupitia ligi ya NBA, na mara baada ya Kris pamoja na Kim Kardashian kufunga ndoa na kuwa mke na mume mwaka 2011 wakadumu kwenye ndoa yao kwa siku 72 tu, na mara baada ya hapo wakaachana kwa kile ambacho Kris alidai Kim Kardashian alikuwa akimtumia upande tu wa public stand, yani kujitengeneza upande wa maarufu na kuzingatiwa zaidi, so akaamua kumpatia talaka Kim Kardashian. So mara baada ya hapo ndipo akaja kukutana na Kanye West ambaye kwenye ndoa walihusu kwa takriban miaka 7 na kufanikiwa kupata watoto wanne. Lakini licha kwamba hizi ni ndoa tatu ambazo zilikuwa ni liga upande wa Kim Kardashian, tayari alikuwa amekwisha kupita kwenye mahusiano mengine tu ya mastaa mbalimbali. Sasa kuna moja clip ama sehemu ya teaser kupitia huu show ya The Kardashian. Hii itatoka siku ya kesho Mei 5 mwaka huu 2022. Kwenye hii teaser Kim Kardashian amesikika akisema kwamba bado licha kwamba ameolewa mara tatu na kuachika, lakini anahitaji kuolewa zaidi na anatamani kuingia kwenye ndoa ya 4 sasa. Kim Kardashian amesikika akisema kuwa ana imani katika mapenzi, bado anategemea ama kuolewa kwa mara ya 4, kwani ni kitu ambacho anakifikiria kwa sasa. Mrembo huyu mwenye umri wa miaka 41 ameweza kulithibitisha hilo, na ukumbuke ni mwezi March alitangazwa na mahakama kwamba yupo single legal, na inafahamika ulimwengu mzima unafahamia kuwa Kim Kardashian kwa sasa yupo na Pete Davidson, mchekeshaji kupitia Saturday Night Live. Hii hapa ni SNS Mini Gen.